Nao wazee kutoka jamii ya Makabul wanaoishi katika eneo la Habaswein huko Wajir Kusini wameandaa kikao cha dharura kufuatia hatua ya wagombea viti mbalimbali kutoka jamii hiyo kuvunja mikataba iliyowekwa chini ya demokrasia ya maelewano iliyofanyika mwanzoni mwa mwaka huu.
Katika mkataba huo, jamii hii ilikubaliana kuwa aliyekuwa mwandishi wa habari wa Al Jazeera Mohammed Adow atagombea kiti cha ubunge cha Wajir Kusini, naye Abdi Salal ateuliwe kama naibu wa gavana wa kaunti hiyo, lakini Dkt Mohammed Kaiye na Khalif Abdi Hirbate wote wa jamii hiyo wamedinda kukubaliana na mpangilio huo na kuamua kujitosa uwanjani.
Hii imesababisha kamati ya watu 39 kubuniwa ili kushughulikia suala hilo kabla ya kutishia kuisambaratisha umoja wa jamii hiyo.
Aidha, kulingana na msemaji wao Arale Hassan, kamati hiyo inatarajiwa kutatua mizozo yote ya kisiasa ya jamii hiyo na kutoa mapendekezo yao kufikia Jumatatu ijayo.
We agreed to establish a dispute resolution working group of 39 eminent persons constituted as follows. 24 members representing the three branches of this family, each with a representing member of 8, and 7 members of the Ulumas, and 8 members drawn from the MK National Council.
Tumeungana kila mama, wazee, wa vijana, wataalamu, wale wetu wasomi, sisi yote tumekubaliana tuwe tukijenga hiyo watu na wenzetu wa ndugu zetu wengine wale wanatakataka kiti ama wanataka, sisi tutaongea na hawa na tutashika yote. Jamii itasema itapeleka mahali popote na itaungana na hawa.
Tumekuwa na mkutano na tumekuwa na suluhisho nzuri. Tuko na mawaidha tumepeana na recommendations, na tunawaombea watu wafuate vile tumeongea na wafuate recommendations hizo, ndivyo tutaweza kufika maendeleo.